Sisi mashabiki na wachama Young Africans ni waombe, tumekuwa mfano kwenye vitu vingi. Na juzi bahati mbaya tu waandishi, najua mmesahau, sio kwa makusudi, mmesahau. Ile dabi juzi kwa mara ya kwanza toka mmeanza kufuatilia dabi, kwa mara ya kwanza, wenye umri mkubwa kuliko mimi mtanikumbusha, palikuwa pana celebration song ambayo Young Africans tuliimba. Uwanja ule, unajua ule eneo la Yanga lote, yani let's say kwamba ni 60,000 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo let's assume kwamba 30 wapo Simba, 30 wapo Yanga. 30,000 wote tulikuwa tuna celebrate nyimbo kwa pamoja, tunaimba. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Mbona mwitikia hamjui? Itikieni jamani, si wimbo tu. Watu 30,000 tuliuimba wimbo kwa pamoja. Najua mlighafilika, vitu vigeni, hamkujiandaa navyo, kurekodi labda hamkujiandaa na chochote kile. Pengine mngerekodi watu wangeona kwamba Young Africans wamefanya hili jambo. Najua hamkujiandaa. Sababu sio nyinyi, hata wapinzani wale mliona kwenye clip walikuwa wamekaa hivyo wanashangaa. Bana, tuko Uarabuni au tuko wapi? Wanaulizana pale. Kaambia yeye tuko Benjamin Mkapa na hii sio Liverpool. Hii ni Young Africans inafanya mambo yake hapa. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Mimi nawaambia ndugu zanguni, kila jambo duniani likitokea tusemeni alhamdulillah. Kwa huzuni ya mabwana siku ile, alafu tungewakanda. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Tusemeni alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anajua zaidi tunayojua sisi. Ndio maana akikupa shukuru, akikunyima shukuru vile vile. Kwa sababu anaona ya mbele. Kwa ile vibe ya Young Africans ambayo tuliionyesha pale Benjamin Mkapa, na mashabiki wamenihakikishia hapa tunakwenda kwa kuwasilisha ili ombi sasa kwa rais wetu, makamu wa rais Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Tunakwenda kuwaomba sisi kama washabiki wa Young Africans, kile kibwagizo kile kiwe ndio official. Yaani kiwe official Young Africans. Kila mechi tunapoingia sasa pa timu zinapoingia pale, tunainuka wote tunaimba huo wimbo. Tunakwenda kupeleka ombi letu. Wamenituma wanachama na kwenda kuliwasilisha kwa viongozi leo. Siku haitaisha. Ikipitishwa akibariki viongozi wetu, maana yake tarehe 30 ule ndio wimbo wetu. Na kuwapa exclusive waasisi wa ule wimbo, mliwaona wanatoka wapi? Kongo, si ndio? Lubumbashi. Wale wanaume wanakuja Dar es Salaam tarehe 30. Nitawachukua wote nyie tukawapokee wote. Kwa majina na wajua, siwezi kuwataja leo kwa sababu fulani fulani, lakini ndugu zangu nitawachukua wote. Nitawachukua wote jamani. Sasa leo wanakuja, tunakwenda kuwapokea, wanakuja kuungana na jeshi kubwa la wananchi hapa Tanzania. Tutakuwa na siku moja kubwa ya rehearsal ya kuimba. Tunataka kufanya pale Benjamin Mkapa, kwa sababu ujue kwenye mechi za makundi tulikuwa tunapata shida kidogo. Jumamosi anacheza huyu, basi mambo yanakuwa mengi, hatuwezi kutumia uwanja. Lakini wiki inayokuja, maana wiki yetu yote hiyo, watu tukaamua tunashinda pale, tunalala pale, tunaimba tu sisi. Hatushindwi bana. Kwa hiyo anakuja wale mabwana na wanatusaidia wale na ngoma zao zile kubwa kabisa zile, tutazipiga pale. Kubwa ambalo wanachama nafikiri tuliongea zaidi wiki inayokuja hivi. Kitu cha kupunguza kwenye wimbo jamani, zile vuvuzela zile. Basi zinatoa kweli njiani zile. Yaani tunapoamua tunaimba, tunasimama, tunapiga makofi. Unajua kuna wengine wanaimbaga na vuvuzela. Mshafuatilia eh? Basi wimbo kuna unapotea lyrics zile. Kwa hiyo viongozi wakipitisha hii, wale tukiwakaribisha wananchi wenzetu Dar es Salaam, tukawaunganisha na kundi letu la nyuki wa njano ambao mnawaona wanafanya vizuri sasa hivi. Hamwandiki. Najua mnakafirika, sio makusudi. Mnakafirika, hamwandiki maendeleo ya nyuki wa njano kutoka tulipoanza mpaka sasa hivi. Wanakaa sehemu moja uwanjani, wanavaa sare, wanashangilia pamoja, hamwandiki hayo. Lakini sio kwa bahati mbaya. Sio makusudi, samahani. Mnaghafilika, mna vitu vingi vya kuripoti uwanjani. Kwa hiyo naelewa.